Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho
Mume wangu, hivi umemuelewa baba hata kidogo?
Maria, natamani kusema ndio, lakini pia sitamani kusema ndio. Lakini tu nikwambie, mbinu wanazozitumia zimefeli na wanatakiwa waanze moja kuandaa mbinu mpya. Lakini tu nikuahidi kitu kimoja, hakuna mtu yeyote atakayekuja kuniachanisha mimi na wewe. Utabaki kuwa mke wangu na mimi nitabaki kuwa mume wako.
Asante mume wangu, ila mi najua hizo ni mbinu za baba ili mi na wewe tuweze kutengana, na nilijua hilo swala toka mwanzo.
Hivi kwa nini mimi nimekuwa na bahati mbaya? Kila mtu anayekuwa upande wangu ananikimbia. Kosa langu nini? Alianza mama, akafata baba. Leo tena kwako zinatengenezwa mbinu ili uweze kuniacha. Naomba niahidi kitu kimoja, ya kwamba hautoniacha kwa namna yoyote ile.
Mume wangu Masalu, nakuahidi mi siwezi kuja kukuacha, hata kama ijitokee kweli kwamba wewe ni kaka yangu, sitakuacha. Ukizingatia pia tayari na kiumbe chako tumboni, kwa hiyo kukaa mbali na wewe kwangu itakuwa ngumu.
Maria mke wangu, kusema asante pekee inatosha. Lakini ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Mama yangu kabla kifo chake aliniachia maneno ambayo sitoyasahau kamwe. Na kabla hajaiaga dunia aliniacha na baba.
Mwanangu, hali yangu ni mbaya sana.
Mama, najua unaumwa, lakini usijali, kipenzi chako niko hapa. Si unajua kuwa mwanao mimi nakupenda sana.
Mwanangu, kwenye hii dunia wewe ndiye kaka, wewe ndiye dada, hauna mtu mwingine.
Mama, hayo maneno umekuwa ukiniambia mara kwa mara kuwa nina ndugu wawili tu, wewe pamoja na baba. Neno hili nimekuwa nikiliishi, ndio maana siachi kuwapenda.
Nashukuru mwanangu, una heshima na busara, na katika dunia hii usibague wa kuishi naye.
Mama, najua na maradhi, na maradhi sio kifo, utapona. Mwanao niko hapa, tutamwomba Mwenyezi Mungu tutapona mamangu, usikate tamaa.
Kitu kingine, Utakapoingia kwenye mahusiano na mwanamke usije ukamuumiza, umpende, umjali, usije ukakatishwa tamaa na mtu yoyote yule.
Sawa mama, nimekuelewa. Mama, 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 baba, mama, baba, baba,
Naam mwanangu Masalu. Naam mwanangu Masalu.
Mume wangu,
Naam.
nakuachia mtoto wetu Masalu, umtunze, umpende, na wewe ndiye baba yake wa pekee. Pia usivunje ahadi yetu.
Haya maneno mbona makali sana? Sio kwamba unapokuwa ndio mwisho wako wa maisha.
Mimi.
Mama Masalu.
mama, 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 mama,
Mama Masalu. Mama Masalu. Mama Masalu.
baba, mama, mama,
Mama Masalu.
mama, tafadhali mama, amka, amka mama, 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 amka.
Mama Masalu. Mwanangu Masalu. Masalu. Tulia mwanangu. Jipe moyo mwanangu. Haya ni mambo ya kawaida. Tulia. Jipe moyo mwanangu. Tulia mwanangu Masalu. Masalu, jipe moyo. Haya ni mambo ya kawaida. Huu ndio utu uzima.
Mali ya mke wangu, mtu pekee anayeweza kudhihirishia ukweli kuwa baba yako ni nani ni mama pekee. Na mama mpaka anaiaga dunia aliniacha na baba. Sasa leo iweje atokee mtu mwingine kuniambia kuwa baba yangu ni mwingine, tena mtu ambaye simfahamu?
Pole sana mume wangu. Nimegundua hii yote ni mipango ya baba ili tusiishi wote. Lakini nakuahidi kuwa na wewe mpaka mwisho.
Mama yangu alinihusia kwamba sipaswi kukatishwa tamaa na mtu aina yoyote ile.
Mume wangu, kwani babako yuko wapi?
Kwa kifupi, sijui kama yuko hai ama amekufa. Maana mara ya mwisho ilikuwa kwamba. Pole baba,
Najisikia furaha sana jinsi unavyonihudumia mtoto wangu.
huna haja ya kunishukuru. Mimi ni mwanao na kukuhudumia ni wajibu wangu.
Kulikuwa na jambo nahitaji kuzungumza na wewe jioni.
Jambo gani baba?
Mwanangu, Wewe umeshakuwa sasa ni mtu mzima, unapaswa kuanza maisha yako.
Ndio.
Nilikuwa nakushauri mwanangu, si uende Geita ukaanze maisha.
Baba, nawezaje kwenda Geita nikuache ukiwa kwenye hii hali ulionayo, na wakati unajua kabisa kwamba hapa kijijini hakuna mtu wa kusaidia zaidi yangu mimi?
Mwanangu Masalu, huu ugonjwa sio wa kupona leo na wala sio wa kesho. Kwanza mimi naona unaendelea kuugulia hapa, naona ni busara. Hebu naomba kunitafutia nauli uje nikupeleke kwa babu. Si unajua babu yako siku nyingi hujaonana naye.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Kesho nitajitahidi kwenda Geita, lakini sitochukua muda mrefu sana. Nitarudi niweze kupeleke kwa babu, maana hata mimi pia nimemkumbuka sana babu.
Sawa mwanangu, lakini nakushauri wewe ni mtoto mkubwa na uko peke yako. Unapoishi uko na watu, uishi na watu vizuri. Lakini pia mwanangu, ukipendezwa, tafuta mwanamke wa kuoa.
Na nimekuelewa. Nilikuja nikapambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, niliweza kufanikiwa kupata kiasi ambacho kingeweza kwenda kumsaidia baba, lakini kwa bahati mbaya baba sikumkuta.
Mwanangu mpendwa Masalu, najua utashtuka utakapopata ujumbe huu. Nisamehe sana mimi baba yako, maana nimeamua kuondoka na kwenda kusikojulikana. Hii ni kutokana na hali hii niliyonayo. Mwanangu, ukimwi ni ugonjwa wa kawaida sana, lakini hauvumiliki. Mama yako ulimtoa duniani, najua na mimi nafuata. Hivyo usisumbuke kunitafuta mimi baba yako. Na kuombea kwa Mungu uendelee na kazi zako vizuri. Mali zote na nyumba hii ni mali yako. Mwanangu, namuomba Mungu akulinde. Asante sana. Ni mimi baba yako Miraji.
Mume wangu, inatosha, inatosha unavyonisimulia. Nakuahidi kukupenda, pia nakuamini, nakupenda na sitoweza kuja kukuacha. Nakupenda mume wangu.
Nesi bana uwai unatembea unajivuta tafikiri gonjwa bana. Ah.
Hivi Minza, wewe unaona kilichofanyika pale ni sawa?
Nini? Jamani, mengine tukazungumzie huko tukifika.
Wapi? Nyumbani.
Ndio.
Tukuongelee nyumbani, kuna swala gani la kwenda kuongelea nyumbani? Hili linaongelewa hapa hapa na litaishia hapa hapa. Masuala ya nyumbani huko nyumbani kinaenda kuongelewa kwako nini? Ati yani mimi hapa haki ya Mungu, haki ya Mungu na hapa tena haki ya Mungu. Leo Vela umenikera sio siri.
Ni kweli leo katukera, sio wewe tu. Mimi mwenyewe mpaka kanikera, tena kanikera sana tu. We mtu uweze tukapanga, mtu wenyewe tumepanga kwamba hivi tunaenda kule kwenda kuzungumza mambo yetu. Tuweke sawa. Kaenda kule tena kanyamaza. Anajifanya mtu ana haraka huo muda.
Jamani, jamani, jamani. Yaani Isabela, barabara nzima mmetoka kule mnalalamika kitu kimoja tu. Kwani pale kwa kuna shida gani au kuna tatizo gani nikiuliza?
Uoni tatizo? Wewe uoni pale ulichokifanya? Hayo matango poli uliyofanya pale wewe hujayaona? Alafu unasema eti kwani kuna tatizo? Vela, ina maana sisi umetuona sasa ni wajinga kututoa hapo kutupeleka kule alafu tukakaa kama vile mtu ambaye hajielewi.
Yani.
Yaani Vela umefika pale umekuwa kama vile yani sijui bubu, katuni sio katuni, bundi sio bundi, kuongea huongei, ndio kichoko kimetupeleka pale Vero.
Halafu mtu tunamwambia kwamba hapa anajifanya eti jamani sijui nini nini.
Mimi pale nilitaka kuongea lakini mwili ukawa unaishiwa nguvu. Sasa ningefanyeje? Nikawa natetemeka mwili mzima.
Unatetemeka.
Unatetemeka nini sasa? Wakati kitu kilichotupeleka pale ni wewe kumwambia mama kuhusiana na NTEMI. Haya, umekuwa kama bubu, kama bundi, mtu mpaka anakufinya. Ina maana zile ishara mimi nilizokuwa nakupa ulikuwa uzioni.
Wewe ni wakupanga kitu ukafika uharibu. Aya, tumetoka nyumbani na wewe mkasema hey, jamani twende kabisa huko huko tukamshauri huyo mama, tumecheka. Unafika hapo eti unakaa jamani, mama mkwe anaongea vizuri, wewe umekaa umenyamaza, umefunga hilo bakuli lako.
Aya, mama akaongea point, nikaidakia vizuri kabisa. Nikamsupport na nikamwambia mama, afu wewe unaaga haraka haraka, unaaga haraka haraka. Hiyo haraka ulikuwa unaenda wapi? Kilichotupeleka pale ilikuwa ni kunywa maziwa.
Aya basi Sabela tulia tu.
Ah.
Jamani, hapa tumeshafeli. Tuseme tumeandika sifuri ndani ya maji. Sawa? Kwa sababu bado tupo, hatujaanguka. Inabidi tukiweke kikundi chetu upya, tujipange sawa sawa.
Bwana mdeni yogera tu nini. Sasa mnipo
Na tuyogela.
Dharau zake. Kilicho yani huyu hana utofauti, bora hata asingeenda mjini. Kilichokupeleka mjini nini sasa? Yaani sasa ndio umekuja umekuwa zoba zoba.
Mteda. Acha nalo lijinga hilo. Nasumbuka na watu ambao hawana akili.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bule, unapoteza mwana kisa mifugo, watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.